Sasa uzoefu wa uwepo wa Mungu ng'ambo ya Yordan. Uzoefu wa uwepo wa Mungu ng'ambo ya Yordan. Naweza usielewa nataka kusema nini. Uzoefu wa uwepo wa Mungu ng'ambo ya Yordan. Hatima ya safari ya Israeli jangwani ilimalizikia Yordan. Hatima ya safari ya jangwani ilimalizikia Jordan. Baada ya kusafiri miaka 40 jangwani na uwepo wa Mungu ukionekana kwa Israeli, ulimalizikia Jordan. Baada ya Jordan, si kwamba Mungu aliwaacha watu wake, lakini hali ilibadilika. Ziko nyakati kwenye maisha yako ya kusafiri na Mungu, unafika kwenye hali ambazo unaanza kujiuliza, je, hata sasa Mungu yuko upande wangu kweli? Mbona uzoefu niliokuwa nao akiwa pamoja nami siuoni tena? Je, hata sasa Mungu yuko upande wangu kweli? Kaa vizuri, nikupe uzoefu huu na somo hili litakubariki. Israeli alianza safari chini ya uongozi madhubuti wa Mungu kupita jangwa, jangwa ambalo wangesafiri siku 7 hadi 10, walisafiri miaka 2, kwa sababu Mungu aliwaongoza na alitaka kuwakomaza jangwani. Hata hivyo, baada ya miaka 2 walifaulu kufika mahali wanapoitwa Kadesh Barnea, ambako Musa aliwatuma wapelelezi 12 wakaenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, wakiwemo Kalebu mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nuni. Wapelelezi walileta habari zilizo za kukanganya, mkanganyiko. Wapelelezi 10 wakasema nchi ni nzuri, imejaa maziwa na asali, na haya ni mazao yake, lakini ile nchi inakula watu. Majitu tuliyoyaona ni makubwa na marefu, na sisi tulipokuwa karibu nayo tulikuwa kama panzi. Yoshua na Kalebu wakasimama wakasema, ni kweli nchi ni ya maziwa na asali. Ni kweli kama walivyosema wenzetu, nchi na maboma makubwa ya mawe. Ni kweli walivyosema huko kuna wana wa Anaki, watu warefu wa vita. Lakini ukweli usiopingika ni huu, Bwana amewafanya hao kuwa chakula chetu. Mtu aliye na uzoefu na Mungu anaona kila kitu katika hali chanya, anaona kila mahali ushindi upo. Wengine unapoona hakuna njia, mwenye imani aliye na uzoefu na Mungu anaona njia. Walipoleta habari mbaya, wakashinda, wakataka kuua Kalebu na Yoshua na Musa na Haruni. Mungu akasema, mtatangatanga jangwani siku 38, miaka 38 mingine, ili iwe siku 40 sawasawa na siku mlizozipeleleza. Israeli akakaa jangwani siku 40. Hata hivyo, alipokaa jangwani siku 40, Bwana alijionesha kwao katikati yao. Hebu nikupeleke uzoefu kabla ya kuvuka Yordani. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 fungu la 12. Kumbukumbu la Torati 32 fungu la 12 ndipo napotaka kusoma. We kazi yako ni kusema amina. Mimi kazi yangu ni kuhubiri na wewe ni kutia moyo kusema amina. Kumbukumbu la Torati 32 fungu la 12 anasema, fungu la 11 hadi la 12 anasema, Bwana akawachukua mfano wa tai ataharakishaye kiota chake na kupapatisha juu makinda yake. Alikunjua mbawa zake juu yao, akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake aliwaongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja nao.
Nawaletea habari njema ya kwamba katika safari ya Israeli jangwani, Bwana alikuwa pamoja nao. Kuna wakati walifika Sinai wakafanya uasi. Mungu akasema wamalize na kumwacha Musa peke yake. Musa akawaombea, na katika maombi yake Musa akasema hivi: kama Bwana hutaondoka nami, usitutoe mahali hapa. Musa alijua siri ya ushindi wa safari, kama Mungu hayupo hakuna popote watafika. Kwa hiyo akasema, we usituondoe hapa Mungu kama hutakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu alikuwa pamoja nao. Sasa twende orodhesha haya yanaonyesha uwepo wa Mungu jangwani. Namba 1, Mungu alijionyesha kwa Waisraeli kupitia wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Israeli walienda makabila 12 wakikaa kwa mpangilio sawia, na movement iliongozwa na Mungu mwenyewe. Wingu lilikuwa likiwafunika, maana jangwani ni mahali pa joto kali. Siku moja tukiwa kwenye peninsula ya Sinai, basi letu likaharibika kiyoyozi. Tulitaka kuzimia. Joto ni kali mno. Hakuna mmea katika lile jangwa uliosafiri, ni mchanga, mawe na miamba. Unaweza kusafiri umbali mrefu, huoni kijani hata kidogo. Na hivyo Mungu akasema, nitajionyesha ya kuwa niko pamoja nao wakati wa jua kali la mchana, nitawafunika kwa wingu. Ngoja nikupe habari njema. Unapokuwa unapitia wakati mgumu, wakati jua la matatizo likikupiga, ona kwa macho ya imani, Bwana ametangaza uwepo wake juu yako. Wakati wa usiku jangwa hubadilika na kuwa baridi, baridi mno, watoto baridi, vizee baridi. Mungu badala ya wingu anakuja kwao kama nguzo ya moto ili awape joto na kuwamulikia watu wake. Yeye ni nuru na waendao pamoja naye hawataenda gizani kamwe. Yeye ni nuru. Yesu anasema mimi ndimi nuru na kweli na uzima. Wakati wa mchana wingu, wakati wa usiku nguzo ya moto. Haya yote yalionyesha ulinzi, uwepo wa Mungu katikati yao jangwani. Namba 2, alijionyesha Mungu kwa kuwapa chakula na maji. Jangwani walipomaliza chakula walichotoka nacho Misri na kutindikiwa na mpenda Mungu, na nimechagua kumtumikia maisha yangu yote, maana yeye ana uwezo kushusha mana kutoka mbinguni. Ndipo wakatokea asubuhi ile kuna kucha, mikate imedondoka jangwani, mitamu kama asali, inafanana kama mtama, inafanana kama imepakwa siagi. Semeni amina. Na niliposoma siagi, mimi mfugaji nilipenda zaidi. Mimi nimechunga ng'ombe na nimekula siagi. Siagi tuliokula sisi Wasukuma tunaita mashishanga. Amen. Aya. Israeli jangwani miaka yote 40 pamoja na kurudi nyuma kwao, lakini Bwana alikuwa mwaminifu, aliwaletea mana wakala na maji akawatolea jangwani. Walipovuka bahari ya Shamu kwenda mbele kidogo kwenye mitende 70, wakakuta chemichemi ya maji jangwani. Walipoyaonja maji ni machungu, panaitwa Mara. Mungu akayaponya maji, wakanywa wakashiba maji ya Mara. Kisima kile kiko mpaka leo, kisima cha Mara. Wametoka pale wameenda mpaka wameenda wamefika mahali fulani kwenye mwamba, hawana maji. Pasa Mramba alituambia asubuhi, ndipo Musa akaambiwa auulize mwamba, akaupiga mwamba, maji yakabubujika. Sasa ni mahali pa utalii, ukifika pale wanakuambia huu ndio mwamba, unaona huu ufa, ndipo Musa alitandika fimbo, halafu maji yanamiminika. Sasa huwezi ukabisha, maana hukuwepo na ni nchi ya watu, unakubali.
Na watu wanafika hapo wanachota maji, wengine wanaamini yana upako. Mimi nilichota tu nikanywa, si kwa upako, ni ya kunywa tu, matamu mazuri, hayana bakteria, hayana wadudu, yanatoka mwambani. Semeni amina. Aliwapa chakula na maji kuonyesha uwepo wake jangwani. Namba tatu, aliojionyesha kwa kutunza mavazi yao na viatu vyao visiharibike wala kuchakaa. Kwa miaka 40 viatu vya Israeli, Waisraeli.